Baada ya jana usiku Simba kumtangaza Zora Maki kama kuwa ama mkufunzi kuwa kocha mkuu wa Simba ama kuwa mkufunzi baada ya Pablo kuondoka. Sasa kila mtu ametoa maoni yake. Tumeona wachambuzi wengi wakina Shafi Dauda, wakina Privadinho, watu kama hawa wametoa maoni mengi sana, maoni yao kuhusiana na ujio wa kocha huyo. Ni kocha ambaye kwa umri wake tumesikia ana umri wa miaka 60 sasa hivi, lakini pia alikopitia kidogo historia yake ama pia na CV zake kidogo ni nzuri. Kwa hiyo hadi Simba wanampata, basi na imani kwamba ndiye kocha ambaye walikuwa wanamhitaji. Sasa wengi wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na kocha huyo. Sasa nimekutana na maoni ya Juma Ayo, moja kati ya waandishi wa habari wazuri sana, watangazaji wazuri sana, lakini kusema katika kile ambacho, kutoa maoni katika kile ambacho wewe unaona unapaswa kutoa maoni sio vibaya, inategemea tu wewe umekichukulia vipi, umekiona vipi na vitu kama hivyo. Naomba nikukumbushe hii ni Talent TV, endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Nyuma ya kamera ni Edo Boy. Sasa Juma Ayo yeye anasemaje? Nina mashaka na huyu kocha mpya wa Simba kama anaweza kuipeleka Simba panapohitajika. Anasema sasa kama kocha amepata wakati mgumu kwenye nchi kama ya Morocco ambako kuna viwanja vizuri, hii inanipa wasiwasi kwa hapa kocha, kwa hapa nyumbani kwetu Tanzania, kocha atafanikiwa kweli? Hii ni comment ambayo kidogo ukitazama kuna changamoto fulani hivi. Kwa hiyo hebu mimi naomba comment yako hapo chini. Haya ni mawazo ya Juma Ayo. Nadhani pia kama wewe ni mdau wa michezo utakuwa umepita kwenye mitandao ya kijamii na umekutana na comment mbalimbali. Mimi binafsi nahitaji mchango wako, tufahamu kwanza unaichukuliaje ama unachukuliaje ujio wa kocha huyu na kama amekuja basi je, kumbuka alipewa majukumu matatu. Kwanza ni kurudisha taji la ligi kuu, lakini pili ni kuhakikisha anaifikisha Simba hata nusu fainali ya klabu bingwa, lakini tatu anahakikisha kwamba Azam Sports Federation Cup, yani shirikisho, kombe la shirikisho la Azam linarudi nyumbani pale Msimbazi ambako wao ndo wanaongoza kulichukua. Sasa ataweza hayo? Hebu achia comment hapo chini tufahamu kwamba wewe unachukulia vipi. Mimi niseme nitamatishe kufikia hapo, sina la ziada. Nyuma ya kamera ni Edo Boy, naitwa Ali Mshana.